Alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nitafundisha somo ambalo kwa watu ambao waliofanyiwa hasadi, watu waliofanyiwa kijicho, watu ambao wamefanyiwa sihiri na uchawi katika miili yao, riziki zao hazifunguki kwa sababu ya kufanyiwa ubaya na watu mahasidi au na watu wabaya. Inshallah khairi, ndugu yangu Muislamu, ikiwa wewe unahusika na tatizo hilo, umefanyiwa ubaya, kuna mtu kakuroga, kuna mtu kakufanyia hasad, kuna mtu kakufanyia mabalaa, basi insha Allah fata utaratibu huu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utafanikiwa tatizo lako. Kaa nyumbani kwako. Ukishakaa nyumbani kwako, swali rakaa mbili. Baada ya kumaliza kuswali rakaa mbili na udhu wako, elekea kibla vizuri, kisha soma Alamtara mara 100. Utasoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil mpaka mwisho. Ukifika mara 10 unataja jina la yule mtu ambaye kakufanyia ubaya. Ikiwa jina lake humjui pengine mtu huyo, ukifika mara 10 tu unanuia tena, ya Rabbi, kupitia sura hizi na kuomba kwa utukufu wako na baraka zako, huyu aliyenifanyia ubaya ambaye simjui, na kuomba ubaya huu umrudie mwenyewe. Kwa utasoma Alamtara mara 100, lakini kila ukifika mara ya 10 unanuia manuizi hayo. Kila ukifika mara 10, ya Rabbi, na kuomba ujalie kisomo hichi kimrudie, umrudie ubaya yule aliyenifanyia. Kwa ukimaliza Alamtara mara 100, ina maana ushatia nia mara 10, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia huo ubaya aliyekufanyia huyo mtu utamrudia mwenyewe insha Allah. Fanya hivi leo, kesho, kesho kutwa, siku yoyote, Mwenyezi Mungu anatakabali dua. Kwa hiyo ukiwa umefanyiwa hasadi, umefanyiwa siri, soma Alamtara, tia nia yako, kisha soma Alamtara mara 100. Hakikisha kila unapofika mara ya 10 basi utatia nia kutokana na mujibu wa tatizo ulilofanyiwa. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubaya huo utamrudia yeye mwenyewe. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja, lakini pia tuna grupu letu la WhatsApp. Ukihitaji ni kuunge katika grupu la WhatsApp, nitumie SMS WhatsApp kwa namba hii 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni kuunge kwenye grupu 0777 79 93 59. Ukinitumia SMS nitakuunga kwenye grupu. Kuna vitu vingi sana ambavyo utavipata kupitia WhatsApp. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.